Aha, katibu.
Mwenyekiti.
Ndio.
Naam, naam. Bora nimekuona, nina malalamiko yanayoweza kuzidi gunia 6 za mchele. Lakini kwanza ngoja ni tabaru.
Ah, bwana katibu. Macho ya watu. Na wewe ni mtu wa serikali baba.
Naam, hapa safi sasa. Hapa safi. Alhamdulillah nimetabaruku na afya yangu itakuwa njema. Jambo lenyewe ni kubwa kubwa kwa sababu yani mtaani pale wizi umeshamiri. Nimekuwa nikiingiliwa ingiliwa, wanaingia pale mtaani, wanamwingilia kila mtu, yani utawala ni wa kwao, kana kwamba hakuna serikali, wala hawaogopi kuwa mimi ni kimoja kati ya viongozi wa serikali. Hili ni jambo linasikitisha. Kwa hiyo nikasema nimtafute mwenyekiti tujue hivi jambo hili linavyoendelea hivi mwisho wake ni nini? Au hao vijana au hawa watu wataendelea kutabaruku?
Kwanza katibu, mimi nikutoe wasiwasi. Sijui kama unaelewa katibu wangu. Na hili swala mimi limeniumiza. Siwezi kuona wananchi wangu wakiwa wanaishi na wasiwasi. Wananchi hawaishi vizuri. Kwa ajili ya kitu kimoja tu. Yeye ni nani? Na mimi hapa nimetoa tamko langu hilo, akamatwe achinjwe. Achinjwe. Siwezi kuona watu wanaishi bila furaha.
Manake jambo la kuchinja nalo ni jambo kubwa, ujue ni kichi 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 kama kuku vile ndwe na kofia hapo.
Tayari.
Hilo jambo mwenyekiti, sijui umeliamua wewe kama wewe au lilipitishwa katika kikao halali cha chama na serikali.
Na mimi nikiwa kama mwenyekiti niliyechaguliwa na serikali kuu na mizuka, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wote wamenisapoti. Nimetengeneza sheria yangu, nimesema akamatwe achinjwe, kwa sababu wewe katibu wanakuingilia kinyume.
Yani mpaka nimechoka kabisa, yani watu wanaingia wanavyotaka wao. Yani kwa nini wazo langu isiwe kutafutwa magunia baada ya ushahidi kukamilika, mwizi kakamatwa akaingizwa kwenye gunia na ndani kuna matofali mawili, pakashona juu pale, tunashona pale twi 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 kwenye ziwa, kwenye mto, kwenye bahari, mdubwi akafe mwenyewe. Tena naambiwa kabisa haya ni malipo yako mwenyewe, hatutaki kukuchinja
Nilichogundua katibu, wewe una huruma. Sasa ili kukomesha hii tabia ni lazima akamatwe achinjwe hadharani, pale pale anachinjwa.
kabisa. Shingo hivi kuchu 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 kuchu.
Tayari anakuwa ameshakufa.
Sasa hiyo itakuwa kama mtu ana dhambi zake anatusukumia sisi, bora afe mwenyewe kwenye maji.
Yaani hapa sitengue kauli, lazima akamatwe achinjwe. Katibu, acha niwahi ninapokwenda. Na majukumu ya serikali, acha niwahi ninapokwenda. Huyu anachinjwa.
Haya sawa, ila sasa manake mimi nasikitika kidogo kwa sababu kama ingekuwa gunia limechukuliwa mtu akaingizwa ndani ya lile gunia alafu akaambiwa bwana yale malalamiko yako na masikitiko yako na wizi wako, tabia yako mbaya ndio hii hukumu yake, kaa kwenye gunia kufa mwenyewe peke yako, utasikitika mbele za Mungu huko huko ukiwepo. Sasa tena kwenda kumkata kichwa hivi chuki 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 chuki, kama kuku jamani wa supu. Hiyo nayo ni shida hiyo. Ila ndio kiongozi kashaamua. Ndugu yangu. Wapi? Amboni, Pangani, Mwakidira kule, au ulikuwa wapi Udigoni? Ulikuwa wapi?
Nahisi nilikuwa Amboni.
Kwa hiyo pale ulikuwa mapokezi au ulishaingia ndani?
We bwana, yule jamaa ni mkorofi. Yaani ni mkorofi. Sema Achana nayo hayo.
Sasa nimeshangaa kuona mtu mzima mwenzangu umelala muda huu wa utafutaji. Nikasema hii nini tena hii?
Yaani nimelala hapa sijapenda. Nimeona nije pigwe na upepo hii roho yangu ifanyaje? Itulie. Si unajua mama mtu hayupo?
Naam.
Na kama unavyojua ule ulafi wangu ule, uchoyo wangu ule.
Naam. Naam.
Nikasema kwa sababu leo hayupo, nikanuka kilo kangu kamoja kanyama ka uchoyo uchoyo. Umeona eh? Basi kama vile unavyojua mimi sipendagi nyama ya mchuzi.
Ndiyo.
Nikakausha.
Ukakakangi kidogo.
Nikakatia ndimu kidogo. Niingie ndani sasa nikachukue sufuria. Niende ninjike pale jikoni nikapika taka ugali kama kangumi tu hivi.
Ndivyo.
Kwani nilivyotoka nilikuta hiyo nyama? Sijakuta hata kipande. Wamebeba. Alafu sasa cha ajabu. Sio alionja kwanza. Maana nilikuta na vichuzi vichuzi chini. Itakuwa alionja.
Kaonja.
Kaonja alivyoona tamu. Kabeba na sufuria yenyewe yote.
Yaani sijui tunafanyaje. Haya mambo ni magumu sana. Mimi kwa mfano nilishatengeneza chakula kizuri, mboga zote udambwi udambwi nilikatakata na nini. Sasa nikawa nimemalizia kwenye ubwabwa wali, ile kuweka kuingia ndani mara moja, nisikilize simu kutoka, niambie koma.
Koma.
Nimekuta punje punje za ubwabwa, yani kabeba mpaka sufuria.
Du.
Kuna punje punje tu kadonoa donoa pale, kaacha punje punje. Nisikitika sana. Hili jambo ni gumu na haiwezi kufika mahali tulifumbie macho. Hivi sasa ninavyozungumza na wewe, nimemfuata mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, usiwe mwenyekiti wa mchongo. Ili swala lazima ulifumbie macho, yani lazima kwamba limalizike, utatuzi upatikane. Akasema hata mimi nimeshasikia na mimi ni serikali, kwa hivyo jambo hili lazima lifike mwisho. Nikamwambia sasa linafikaje mwisho? Alichonijibu sasa, Niambie koma.
Koma.
Sawa sawa. Kasema yoyote atakayebainika kuhusika na ikabainika ni ukweli, ukweli amehusika, anachinjwa.
Toba. Yule mbaba mbona ana sheria ngumu?
Do. Mimi nimemuuliza hii sheria mwenyekiti, umekaa na kikao gani ya kwamba ukafanya kichi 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 mpaka roho inatoka? Kwa nini hivi? Akasema hii ni sheria na mimi ni serikali. Basi ikawa hivyo. Mimi lakini nikamwambia kwa nini isingekuwa labda ameshakamatwa akabainika ndio huyu ndio huyu, matofali mawili kwenye kiroba au sandaruzi, alafu anaambiwa ingia humu ndani, hataki kuua sisi ukafe mwenyewe, panashona pale juu kuchu kuchu kuchu, tumeshona kwenye kaziwa hivi au bahari dubwi.
Sasa mimi kwa niulize swali. Haya mambo ameongea kutoka moyoni au ameongeongea maana wananchi wana hasira kali?
Malipo yake kuliko hiyo kuna kisumba. Afu hadharani, anasema yeye hadharani, adhabu itachukuliwa hadharani ya kuchinjwa. Yaani unachinjwa mbele ya mkeo na watoto na majirani na mabinamu na mashangazi na watu wote.
Kwa wewe umeona kwamba hii sheria ya huyu mwenyekiti sio sheria nzuri.
Si nzuri.
Kwa hiyo utakuwa umeridhika kila siku kutepunje nje za mchele.
Hapana, isipokuwa kama ni hukumu itokee iwe kimya kimya. Ehe, yaani kama fwenjo huko twe kimya.
Sawa sawa.
Hiyo nzuri.
Yaani hiyo wanasema nyuma nyuma hiyo.
Ewa, kimya kimya, nyuma nyuma. Bwana wewe, mimi niweza kubandika mimi nyama. Sije kuwa shida.
Uikuti. Au ikuti.
Subutu. Sio niokote mawe.
Uikuti hiyo.
We, naanza kurusha mawe kuanzia huku.
Utakuta
Subutu.
sufuria ina nyama hata moja.
Ndio maana sasa kwa dakika nyingi. We. Naanza kurusha mawe kuanzia huku.
Achinjwe. Haya. Wazangu.
Vijana wangu bwana, samanini. Samanini sana kwanza kifaa hichi hapa. Kamata katibu.
Eh?
Kamata kifaa kwanza.
Mwenyekiti si anaonyesha dira? Kwa nikushikie tu kwanza.
Kamata kifaa baba. Kumlazi ndugu yangu. Sasa samanini kwanza kwa kuwachelewesha. Sijui mmenielewa na sitaki tupoteze muda. Nataka mwende mumkamate huyu bwana achinjwe. Sijui kama mnanielewa. Nataka mwende mchangamke sasa hivi. Waini.
Sasa mimi nataka niulize swali. Katika mbele zako yote hapa, mbona kama unajitoa? Eh? Wewe ni kiongozi, ongoza msafara twende tukamkamate.
Mimi naenda kuandaa sehemu ya kuchinjia. Naenda kuandaa sehemu ya kuchinjia. Nimewapa hiyo kama ulinzi, yani self defense. Sijui kama mnanielewa.
Ah, mimi nishamuelewa. Yaani sote tusiwe sehemu moja. Sawa, lakini kingine cha kuongezea hapo hapo Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba hakikisha kunakuwa kuna maandiko au mkataba utakaotutambua sisi kwamba tunachoenda kukifanya ni halali na serikali isije ikatugeuka kama ambavyo kuna watu wengine wanafanya kazi za serikali baadaye wakageukwa. Ama sivyo?
Tunaonekana mbele mbele.
Hiyo unachokiongea ni kweli ndugu yangu. Umeona? Sio kuonekana 50 unga 50 maji tumeavurunda. Tengeneza mkataba kama anavyosema nani mkuu. Tengeneza mkataba ili jambo liende sawa bin sawia, au sio ndugu yangu?
Viongozi tu tumeshikia sawa.
Mimi niko tayari. Mambo yasiwe mengi.
Safi, safi. Safi sana. Haya haya baba. Changamkeni, changamkeni.
Nitakapofanya mie akisumbua chochote anakuja na mkono mmoja ana.
Sawa, sawa. Lakini hakikisha unamleta na mchinja mwenyewe. Safi sana.